Niko na ndugu yangu hapa, imenilazimu kumtafuta baada ya kuona mahojiano yake akielezea namna gani ambavyo kazi ya majeneza ilitaka kuleta shida kwa mama yake mzazi. So niko naye hapa, nina machache ya kumuuliza brother Kwema.
E bana, kwema kabisa kaka.
Kwa kile ambacho watu walikisikia kwenye interview yako ya kwanza, kina ukweli wa uhalisia kwa asilimia ngapi?
Ile ni 100% ya maisha ambayo nishia kupitia wakati najitafuta kwenye maisha yangu. Yeah.
Lakini kuna mtu angetamani umpe feedback ili aelewe kwamba changamoto gani ambayo ilihusisha mpaka bi mkubwa.
Ile changamoto ilitokana na mimi nilikuwa nimetoka ofisini, nimetoka kuchukua jeneza kwa fundi nalipeleka ofisini. Sasa wakati nipo kwenye usafiri nadhani nilikuwa nimedondosha funguo ya ofisini. Nafika pale ofisini nikawa ofisi imefungwa. Natafuta funguo nikawa sina. Sasa na muda kidogo ulikuwa umeenda kama kwenye saa 2 na kuelekea saa 3. Sasa nikawaza nikisema nivunje usiku siwezi kupata uwezekano wa kufunga usiku ofisi. Kwa hiyo nikalazimika lile jeneza niondoke nalo kwenda nalo nyumbani ambako nilikuwa naishi na mamangu mkubwa na ndugu zangu wengine. Nikitegemea kwamba asubuhi mimi nitafanya utaratibu wa kufungua ofisi, alafu pia lile jeneza kuna watu walikuwa washalilipia natakiwa kesho wasafiri. Sasa nikajikuta nimelazimika tu kwamba ninalo nyumbani nifanye nao mawasiliano, wale watu watakuja kulipitia nyumbani. Kutokana na funguo nishapoteza, maana yake ilikuwa hakuna tena jinsi. Kwa hiyo nilipofika nalo jeneza nyumbani, mamangu mkubwa alikuwa kashatoka naye, ilikuwa ni siku ya tarabu kwa mzee Usufu, yuko zake lango la jiji, hajui kinachoendelea nyumbani kwa mimi nimeingia na jeneza nyumbani. Sasa mimi nimefika na jeneza nyumbani, nikakuta ndugu zangu wengine. Nikawaelekeza bana, kutokana na changamoto leo nilikuta nimelazimika hichi kitu nije nacho nyumbani. Wale hawakunielewa, lakini kwa sababu nishafika nalo nyumbani ikawa hakuna jinsi. Basi tukapiga pale story, mwisho wa siku mimi nikaingia zangu kulala na wao wakaingia kulala. Sasa mama mkubwa anatoka kwa alikotoka, yeye hana ile taarifa ambayo mimi nimekuja nayo kwamba kijana kaja na jeneza nyumbani. Anafika pale na yuko na mtu wake, anafika anafungua mlango, anakutana na jeneza liko sebreni. Na alikuwa yuko na mtu wake, amini ni mpenzi wake, ambaye hajawahi kufika pale nyumbani. Sasa alivyokuta ile jeneza pale nyumbani akawa amepata mshtuko, akawa amedondoka, akawa amezimia. Na hata aliyekuwa naye pia akapata mshtuko, akawa akakimbia. Kwa hiyo hicho ambacho kilitokea. Na
Sawa, mimi ningetamani kujua mnakutana na changamoto kwenye biashara yenu ya uuzaji majeneza?
actually changamoto ni nyingi. Unajua ninaposema changamoto ni nyingi, unajua ile ni biashara ambayo watu wanaodili nao ni wafiwa. Sasa kila mfiwa anapokuja anakuja na changamoto yake na anategemea marehemu kamgusa vipi. Umenielewa? Lakini changamoto zingine pia zipo kwenye mambo ya kishirikina. Kuna mtu mwingine anaweza akafika pale, labda anataka kukodi jeneza kwenda kufanyia mambo yake, au mwingine anataka kununua jeneza lakini hajafiwa. Kwamba anakwambia mimi nataka jeneza langu litengeneze liwe hivi, kwa sababu ya mambo yao wenyewe wanajua wataalamu wa mambo ya jadi wanafanya vitu vyao. Kwa hiyo ni changamoto pia. Na changamoto ambayo nimeshakutana nayo kubwa ni ya kuota, kuweweseka usiku. Kwamba unafanya biashara na mtu usiku unajikuta sasa wewe unaanza kuweweseka, ile hali kama inakurudia. Kwa sababu kuna watu wengine, mfano mtu anaweza akawa amekufa lakini katika mambo ya kishirikina, labda alilogwa, unanielewa? Sasa ndugu zake wanakuja pale wanaanza kupiga zile story kwamba marehemu mwenyewe hajafa sijui nini, mwisho wa siku sisi tunanunua jeneza tunamzika, lakini ile marehemu hajafa. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa tukimaliza swala hili tuanze kwenda kwa mganga sijui nini. Kwa hiyo unajikuta wanaanza tena kukaa kikao ofisini kwako. Ni nyingi kwenye biashara yetu ya majeneza. Mfano unaweza ukafanya biashara na mtu kwa sababu pia unajua watu unaokuwa unadili nao manake ni wafiwa. Na changamoto zinakuja inategemeana na huyo mtu mfiwa yuko ana mahusiano naye gani. Unanielewa? Na changamoto zingine ni kama nilivyozungumzia za mambo ya kishirikina. Mtu anaweza akaja anataka kununua jeneza lakini hajafiwa, kwa ana shida zake mwenyewe mambo ya kishirikina. Na changamoto nyingine inaweza ikaja unamuuzia mtu jeneza lakini wewe hauuzi misalaba. Kwa hiyo unajikuta sasa unalazimika kuhangaika, uache ofisi, watu wakulipe, ukatafute msalaba, uandikwe, wafikie wafiwa. Na changamoto zingine ambazo zilikuwa zinatokea ni haya mambo ya kuweweseka. Unaweza ukafanya biashara na mtu mchana, ukashangaa usiku ile picha inakurudia katika ndoto kwamba unaota kama marehemu yule analalamika, oh, Mimi watu wameniua, lakini wewe umekubali kuuza jeneza ili mimi nizikwe. Sasa mimi sikubali, inabidi tuondoke wote. Kwa hiyo unajikuta sasa usiku unakuwa unahangaika kwamba unashtuka ukilala, unakuta tena ndoto hiyo na usiku sasa inabidi usilale. Sasa nikawa naenda kuwahadisia watu ambao ile biashara ni wazoefu. Bwana, mimi nimekutana na hii changamoto, tunafanyaje? Sasa wale wanakushauri bwana, ni mambo ya kishirikina, inabidi sasa ulale na bangi chini ya mto. Mara wengine nenda katafute mfupa wa nguruwe ulale nao. Sasa mimi naishi nyumba ya Kiislamu. Sasa nawaza mfupa wa nguruwe, hata kama naweza nikakuli nikapambana nikaupata. Je, naingia nao vipi ndani, nauweka vipi chini ya mto? Mwingine akamwambia bwana, kwa sababu unajua ile biashara pia kuna watu wengine hawawezi kulala bila kuvuta bangi, wengine hawawezi kulala bila kunywa pombe, kutokana na mfumo wa utafutaji wa riziki. Sasa wanakulazimisha na wewe uingie kwenye ule mfumo. Bwana, cha msingi wewe inabidi wewe usiku unapiga hata bia mbili, au unaweka bangi chini ya mto ukilala, mchai yote akusumbui sijui nini. Lakini mwisho wa siku unajua bwana, kinachokuponya ni imani yako. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanafanya vile, lakini mimi pia kuna siku nilishia kufanya hivyo. Unashangaa tena kuna siku nyingine unaweza ukafanya hicho kitu, ukaweka bangi chini ya mto, lakini unaota siku nyingine uoti.
Bangi.
Yani ni mambo tu ambazo mtu anaweza kukupa ushauri wote ambao anaufikiria.
Hapo hapo ni ndoto gani kubwa ambayo ishakuja maiti nataka iondoke na wewe? Zishakuja mara ngapi na ipi ilikuwa ngumu kuondoka hiyo ndoto?
Hiyo ndoto niliota, nakumbuka kuna mtu, huyo mtu alikuwa amekufa katika mambo ya kishirikina. Sasa ndugu zake wakawa hawataki kumzika kwanza, wanataka wahangaike kwenye mambo yao ya kishirikina, wakishindwa ndo wanunue jeneza wamzike. Sasa mimi sinavutia upande wangu, jeneza liuzwe. Maana yake mimi nikamwambia bwana Mungu kachukua, nyinyi mambo ya imani za kishirikina achaneni nayo, nyinyi ndugu yenu nunueni jeneza mkamstiri, au mambo ya kishirikina nyinyi mwacheni Mwenyezi Mungu. Sasa katika kuongea nao sana, mwisho wa siku ikabidi wakubali. Bwana kweli bwana, tutapoteza hela kwa waganga, waganga wenyewe mjini hawaaminiki, wakawa wamenunua jeneza wameenda kumzika. Sasa ile picha ndio ikawa inanirudia mimi usiku kila nikilala, yule marehemu. Yaani wewe ndugu zangu wanang'ang'ania mimi, wakanipone, nimekufa kichai, wanang'ang'ania mimi nikazikwe. Hicho ni kitu ambacho na kilinisumbua sana, kwa sababu ilifika stage mpaka ikabidi sasa ndugu zangu nilivyokuwa nikiwahadithia ikabidi wanipeleke kwa watu wa kufanya dua. Nikaanza kufanyiwa dua, mwisho wa siku baadaye nikaja ile hali ikawa imepotea. Ikakubali kuondoka. Lakini sasa mimi nadhani bado sija kupata jibu kama ni kweli mambo ya kishirikina au ni ndoto tu za kawaida, kwa sababu unajua kila mtu anaota kutokana na mazingira aliyopo, anaofanyia kazi na mazingira anayoishi. Yaani huwezi ukawa mcheza mpira ukaota mambo ya madini, ni uongo. Kwa hiyo inawezekana labda mimi nilikuwa naota ndoto kutokana na kazi niliyokuwa nafanya, lakini sasa kutokana labda na umri na kutokuwa na uelewa mkubwa, kwa unajikuta una tafsiri kama unafanywa vitu vya kishirikina. Ingawa kwenye ile biashara pia ushirikina wa wafanyabiashara kwa wafanyabiashara upo, kwa sababu kila mtu anakuwa anavutia kwake kwamba biashara yake ifanyike. Na mimi ile eneo nilikuwa nimeenda, nilikuwa ni mfanyabiashara mpya ambaye nilikuwa nafanya biashara nyingine hivyo na hainilipi, nikaamua kufanya biashara ya majeneza ambayo kwa eneo lile ilikuwa ndo biashara ambayo inafanyika. Kwa hiyo actually jamaa kuna vitu alikuwa ananifanyia vya kishirikina.
Kama
Mfano unaweza ukashangaa unafanya biashara na mteja, mnaanza malumbano. Umenielewa? Bwana, inakuwaje tumezungumza vizuri tufike mpaka hapa, umeniambia kitu hiki bei hii, nafika hapo unanibadilikia. Unashangaa mimi si nimekuelekeza kwamba kuna majeneza bei hii na bei hii na bei hii, anakwambia mimi nataka bei la bei hii kwa bei hii. Sasa unajikuta wewe sasa unaanza kupanic. Ila kinakuwa ni hali sio ambayo ni hali fulani kama sio ya kawaida. Unaanza kupanic, mnaanza kulumbana. Mwisho wa siku inabidi tena wanatokea watu wa Samaria wema wanakuja pale, bwana kwa hivi mimi nimemuelekeza bwana jeneza niko na bei hii la bei hii na bei hii, lakini nashangaa kafika hapa ananibadilikia. Umeelewa? Na changamoto nyingine inatokea, unaweza kukuta uvivu wa kazi. Kwamba unapigiwa kabisa simu ya kazi, bwana kuna jeneza linatakiwa sehemu fulani, tutumie picha, unatuma picha vizuri, bei unatuma. Sasa mtu anakuambia basi jitahidi ili jeneza lifike mpaka muda fulani. Unajikuta sometime hata umesinzia. Uko ofisini, umekula, unashangaa umesinzia. Simu zinaita mpaka unakuja kushtuka muda ambao sio sahihi. Bwana ilikuwaje? Mbona ghafla tu nimesinzia? Unajikuta sasa unaanza kuwasiliana na watu, lakini sasa mtu hawezi kukusubiri kwamba eti wasiende kuzika kwa sababu walizungumza nao utawapelekea jeneza afu umefeli. Kwa unajikuta wanaenda sehemu nyingine kuchukua nani mzigo wao, Wanaenda kumstiri marehemu wao, basi maisha yanaendelea. Yeah, hizo ni changamoto ambazo pia nimekutana nazo.
Okay. Ulishia kufanya research kati ya maybe au kuna tofauti ya majeneza ya kiume na ya kike?
Hapana. Unajua mtu anavyostiliwa, sawa, jinsi ambavyo watu wanavyomstiri mtu na jeneza ambavyo limetengenezwa mfumo wake kwamba mtu yeyote anaweza akaingia. Utofauti tu huwa unakuja kwa jeneza hili ni la mtoto, hili ni la mtu mzima, hili ni la mtu mnene sana, hili ni la mtu mwembamba, hili ni la mtu wa saizi ya kati, hili ni la mtu mrefu, hili ni la mtu mfupi. Hapo ndo kwenye utofauti. Lakini hakuna kwamba eti hili ni jeneza la kike, hili ni jeneza la kiume. Sema tu watu wenyewe wanaweza wakaamua. Mfano bwana kwamba sisi jeneza letu tukishamaliza kulipiga rangi, labda wakataka kununue kipuli labda cha aina fulani, kuna vile vipuli vya gold labda weka cha aina fulani, labda chenye maua haya, ndio unaona kwamba ndo maua ya kike. Kwa hiyo yanawekwa pale. Wengine wanasema bwana sisi hatutaki vipuli, weka tu mistari labda ya gold, au pale juu tafuta kitu au lolote la gold weka, au msalaba wa gold utengenezwe uwekwe pale juu. Ni hivyo, lakini hakuna kwamba eti jeneza la kike la kiume. Hakuna.
Jeneza la bei ghali zaidi ni shilingi ngapi?
Jeneza la bei ghali zaidi ambalo mimi nishe kuuza jeneza la milioni 3 nakumbuka. Na hiyo huwa inatokana na aina ya makabila. Unajua kuna makabila kama matatu nadhani. Kuna Wachaga ambao wanaongozwa kwa kununua majeneza ya bei sana, wanafuatiwa na Wahaya na Wakinga. Na mara nyingi majeneza hayo huwa yanasafirishwa, kwamba unapotuma picha wanakwambia sisi tunataka jeneza la bei zaidi, kwa sababu unajua kuna makabila unajua wana umoja, wana vyama vyao hapa mjini. Kwa hiyo kitu ambacho huwa wanakifanya, wanakuwa washachangishana, wana michango yao. Kuta labda watu wana budget labda milioni 50, milioni 30, milioni 20. Kwa hiyo hawaoni shida kununua jeneza hata la milioni 4, milioni 5. Umenielewa kiongozi? Kwa hiyo wao wanakuambia jeneza wanaolitaka, bwana jeneza letu sisi liwe rangi fulani, hakikisha ulitengeneze hivi hivi hivi. Kwa hiyo budget utakayowapa hawapingi. Na bei inaweza ikawa kubwa zaidi kutokana na muda, kwamba mtu amekupa kazi asubuhi, lakini inatakiwa mpaka kesho jeneza lile washalipata. Kwa hiyo unalazimika kuongeza nguvu kazi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka nijue. Ishie kuja mtu anakuja anakwambia mimi nataka, mimi ni maybe ni mganga mshirikina, nataka kwenye jeneza unichanganyie na vitu fulani vitu fulani vitu fulani. Mtu kukwambia hivyo.
Hicho kitu mimi actually akija kunikuta moja kwa moja direct, ila tu tulikuwa tunahisi kwamba huyu jamaa mbona anavyoonekana kama sio mtu sahihi, kama mambo ya kishirikina. Sasa ukiuliza majirani wa kongwe, anakuambia mbona mambo kwenye biashara majeneza yapo. Mtu anaweza kana anafanya jambo lake, kwenda wakachimba shimo kabisa, wakatia vitu vyao kwenye jeneza, wakalizika lile jeneza. Lakini sasa unajua vitu pia mtu hawezi kukushirikisha kutokana na umri wako. Kwa hiyo mimi kwa umri nilikuwa nafanya biashara, ilikuwa sio rahisi mtu kunifungukia vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa tunafanya biashara, mtu ananifuata, ananiuliza. Unaweza ukashangaa mtu anakwambia anataka jeneza, anakwambia jeneza la bei gani, ukimtajia kwamba mimi nataka la chini hapo labda hata la 120,000 labda. Kwa hiyo nalazimika atengeneze jeneza la bei lake. Hapo anakwambia mimi sina kazi nalo kubwa sana. Wewe hata kama litakuwa lina mapungufu mengine usijali. Sasa unakuwa unajiuliza, anasema hana kazi nalo kubwa sana. Kama lina mapungufu mengine sio shida. Kwa hiyo ukiuliza sasa wakongwe kwenye game wanakwambia au mambo ya kishirikina mdogo wangu. Kwa sababu bado kwenye biashara unakuwa hivi vitu utakuja utaviona na utavigundua. Vitu kama hivyo.
Msimu wa biashara ni msimu gani na msimu gani?
Unajua bwana marehemu hana tarehe. Wala marehemu hana taarifa kwamba mimi nitakufa siku fulani. Umenielewa?
Kuna ile misimu ambayo nasema biashara inatoka aidha mwisho wa mwaka au katikati ya mwaka.
Ingawa unajua sasa hiyo biashara, ngoja nikuelekeze kitu kimoja kirahisi. Mwisho wa mwaka actually biashara huwa ipo. Umenielewa?
Yaani hapa nataka assessment bana, biashara ya kuuza majeneza ikifika mwisho wa mwaka biashara inashamiri.
Kutokana na
Hiyo watu wasikie pointi kama hiyo.
yani actually mara nyingi biashara huwa inafanyika sana mwisho wa mwaka, kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa kwanza pale.
Watu wanakufa sana majeneza yanauzika.
Pale majeneza yanafanyika sana biashara. Sasa ndio sielewi kwamba watu wanafanyaga mambo ya makafara kwamba ni kweli au sio kweli. Lakini ni kipindi ambacho biashara huwa inafanyika sana kipindi hicho. Na
Kipindi gani biashara ni ngumu sana?
biashara huwa ngumu sana isee. Naona Januari na Januari kuanzia Februari pale mpaka mwezi wa 4 wa 5 pale kidogo biashara huwa inapungua. Ingawa inapungua, ingawa sasa ndio hivyo marehemu, unajua bwana, unaweza ukashangaa leo usiuze, kesho kauza.
Biashara ya kuuza majeneza inapungua.
Alafu pia unauza, unajua biashara pia ishakuwa watu wanafanya sasa hivi wengi.
Kwa hiyo sasa imejikuta kujikuta kwamba sasa kauli kwamba mtu alinunua jeneza kwako kwa marehemu huyu, kwa kitokea marehemu mwingine watu wanakukumbuka, bwana tununua jeneza kwa mtu fulani sehemu fulani, ndio watu wanakufuata tena. Yeah.
Kwa familia inaweza ikawa kuchagua bwana wewe ndo muuzaji wetu majeneza.
Kuna watu wapo ambao nishafanya nao biashara zaidi ya mara moja. Yaani sasa mpaka inafika wakati, yani kama ingekuwa ni biashara nyingine, maana yake unaweza kama watu wataka kuwapa zawadi kwamba bwana zawadi ya jeneza kaeni nalo, lakini sasa mwisho wa siku huwezi kumpa mtu zawadi ya jeneza kwamba bwana mmenunua haya matano, kwamba ili moja la nyongeza ondokeni nalo. Ni biashara ambayo haiwezekani. Kwa sababu hata mnapofunga biashara utata unakuja kwenye kufunga biashara kwamba ukimwambia asante ni mtihani, ukimwambia karibu tena ni mtihani, ukimwambia nashukuru ni mtihani, tuendelee kuwasiliana ni mtihani. Kwa sababu tuendelee kuwasiliana kwenye jambo gani? Kwenye biashara, si ndio? Biashara ipi ya majeneza? Maana yake ugomvi tayari. Ukisema asante, unaona tunafanya naye biashara sisi tuna majonzi, anasema asante. Karibu tena inazote na utata. Unaona, yani sisi maana yake anasema sisi tufiwe tena tuje tufanye biashara. Kwa hiyo changamoto bwana ni nyingi actually.
Mnamalizanaje?
Bwana hapo kwenye kumalizana hapo mwisho wa siku inabidi tu utoe pole. Bwana poleni sana familia ya marehemu. Sasa ilifika wakati mimi nikajitambua, nikaona sasa hao kwenda nao sawa, maana yake mimi nikishafanya nao biashara wanapoondoka mimi natoa chochote sasa, bwana poleni sana bwana, na mimi mchango wangu huu hapa. Hapo kidogo mnakuwa mmemaliza kiutaratibu mzuri katika fikra zao. Yeah.
Kwa hapo to create statement, nataka uzungumze mwenyewe tutasikia kwamba bana biashara ya jeneza mwezi fulani ndio mgumu, ili watu wasije wakakariri maneno yangu hapa.
Actually biashara ya majeneza kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa tano hapo biashara kidogo huwa kama imepunguza kasi.
Sana goma kufa.
Unajua mfumo wa nadhani tu ni mfumo wa maisha. Unajua hichi kipindi cha mwisho wa mwaka unajua watu wanatumia sana.
Majeneza.
Sio tu majeneza, hata maisha ya kawaida. Watu wanalewa, watu wanafanya sana starehe. Yaani vitu ni vingi, sherehe ni nyingi, matukio ni mengi, ambayo hayo matukio na sherehe pia yanakuja yanatengeneza matukio mengine kama misiba. Kwa sababu mfano labda mnaenda labda club labda kusherehekea kitu fulani. Unaweza ukashangaa ikatokea tukio akafa hata watu wawili. Lakini je, mwisho wa mwaka ni club ngapi zinafanya biashara? Mwisho wa mwaka ni sherehe ngapi zinafanyika? Ni watu wangapi wanasafiri? Umeelewa? Kwa hiyo mfumo wa maisha ndio unaotengeneza pia mambo mengine yanatokea. Na siwezi labda pia inawezekana Mwenyezi Mungu ndo mfumo aliotengeneza. Yeah.
Kama mwisho wa mwaka biashara ya majeneza inatoka, mwanzo wa mwaka mwezi wa kwanza mpaka wa nne mwanzo biashara ngumu.
Biashara inakuwa ngumu sana kipindi hicho. Watu, yani sio watu wanagoma. Biashara ni ngumu. Sasa sijajua kama ni kiupande wangu au ni watu wote, lakini watu wote huwa wanalalamika. Yeah.
Kuna ugumu gani wewe kuwa Muislamu kuuza majeneza ya Kristo?
Unajua maisha kuhangaika. Unajua mimi kuna watu nawafahamu sana ni Waislamu na wanauza kitimoto unajua. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba biashara hiyo niliingia pasipo kujua kama naenda kufanya biashara kama nilivyoongea toka awali. Kwamba nilikuwa nafanya biashara nyingine lakini katikati watu wanauza majeneza. Kwa hiyo mimi katika kupigania fursa na kujitetea katika maisha yangu, na tayari nilikuwa nishakubalika. Kwa sababu unajua mimi biashara ilivyokuwa kwa upande wangu mimi ni ngumu, nikalazimika mimi kuanza kuwasaidia majirani zangu wanaouza majeneza. Kwa hiyo nikajikuta nimekaa kwenye mfumo na watu wakawa wananiamini, wananielekeza, wananituma. Kwa hiyo nikawa nishajua cha kufanya kuhusu hiyo biashara. Na unajua pesa bwana haikataliwi. Yaani hata sasa hivi mtu anaweza akakupa pesa, huwezi kuuliza kwamba hii pesa imetoka kununua jeneza, kufanya kitu gani, kufanya kitu gani. Kwa hiyo ile ilikuwa ni katika kujitetea kwamba nimeshafungua biashara nyingine na nimetumia pesa ya mtu na biashara haiendi, na nishamwaminisha mtu kwamba biashara itatulipa, na yeye alichokuwa anakihitaji ni kupata pesa. Ni bora nimpe idea nyingine lakini sio biashara kufa. Kwa nilipopeleka idea ya majeneza na tukiwa tuko tayari katika sehemu ambapo watu wanauza majeneza, haikuwa ngumu. Na alipojaribu vitu vikawa vimejipa, kutokana na tayari mimi nilikuwa nishakaa kwenye cycle. Ni kijana ambaye nilikuwa mdogo, mtu akinituma naenda, nikielekezwa kitu nafanya. Yaani nilikuwa stoki ndani ya maelekezo ambayo napewa na watu. Kwa hiyo biashara haikuwa ngumu. Sasa ugumu ulikuja kwenye familia yangu mimi. Baada ya kusikia kwamba bwana huyu jamaa tulikuwa tunajua anafanya biashara ya duka, mwisho wa siku dukani kwake sasa hivi katoa vitu vya dukani kaweka majeneza.
Ndipo familia ikaanza sasa kuongea matatizo, bwana inakuaje, inabidi biashara hii uache, hakuna kwenye familia yetu mtu kufanya biashara, ni wewe peke yako, sijui nini. Yaani vitu ni vingi actually. Sasa mimi
Hawaamini kama ni uchulo.
watu wengine walikuwa wanaongea, lakini sasa mtu anasema kama ni uchulo. Mimi nikiangalia jirani zangu wana maisha makubwa sana na watoto wao wanasoma shule za bei ambazo mimi sijai kusoma kwa kuuza majeneza.
Kuuza majeneza.
Familia zao zinaishi maisha mazuri ambayo mimi nikienda nyumbani kwetu siyaoni. Kwa hiyo biashara ya kuuza majeneza. Sasa mimi nikaa najiuliza kwamba familia yangu mimi ndio ina uvivu wa kufikiria au hawa nuksi na hiyo uchulo unawasaidia, mtu unakuwa unakosa jibu. Na ukizingatia, unajua kuna watu mimi nilikuwa ninawafahamu walikuwa wana invest, unakuta mtu ana invest hata milioni 30, milioni 40 kwenye hiyo biashara ya majeneza. Umeelewa? Ambao ni hiyo hela pia angeweza kuinvest kwenye kitu kingine, maana yake ni biashara ambayo inamlipa. Yaani actually ni kama mtu anavyofanya biashara ya furniture.
Okay.
Umeelewa? Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Ikaja mitihani, mambo ya familia, mwisho wa siku hata mimi kuamua kuacha ile biashara pia ilitokana na baada ya matatizo yale ya mama na pia familia baada ya kuja kuingilia kati, nikaja nikajikuta nimeingia kwenye kujifunza kazi zingine, ndio mwisho wa siku nikawa nimeacha ile kazi.
Okay.
Yeah.
Sasa unajishughulisha na nini baada ya kuacha kuuza majeneza?
Unajua baada ya hatua za mwisho za mimi kwenda kunakaribia kuacha kuuza majeneza, kuna jamaa nilikuwa nampelekea kazi ya kuchora ile misalaba. Unanielewa? Yaani unapomuuzia mtu jeneza wewe hauzi misalaba. Kwa anakupa kazi, bwana tafuta fundi utengenezee msalaba, wanakupa na tarehe ya kuzaliwa marehemu, tarehe ya kufa na vitu vingine ambavyo vitaapia katika msalaba. Kwa kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya graphics. Alikuwa anafanya graphics za kwenye designing kwenye kompyuta, pia alikuwa ni mchoraji. Kwa mimi nilikuwa nampelekea sana kazi mshikaji, bwana hii anapiga rangi msalaba, anauchora vizuri, kama ukiwa una haraka maana yake unapigwa sticker au unafanyiwa printing nyingine unaondoka. Sasa baada ya ile biashara mimi kutokea ile mitihani nikaamua kuachana nayo, yule jamaa tayari tulikuwa tuna chemistry. Sasa jamaa akawa amejitolea kunisaidia kama kijana wake. Tukawa tunafanya tena kazi zingine za printing, bwana kudesign, kuprint, kutengeneza mabango, kufanya print t-shirt na vitu vingine. Kwa hiyo nikajikuta nimepata fursa nyingine kutoka kwenye ile kazi nilikuwa nafanya mara ya kwanza, ikanitengenezea link ya kuja kukutana na watu wengine, na ilikuwa ni rahisi mimi kujifunza hicho kitu kwa sababu jamaa alikuwa anatafuta frame na mimi nilikuwa tuna nyumba yetu sisi Kariakoo ya bibi yangu. Kwa hiyo ikabidi nimpeleke pale nyumbani, bwana bibi, huyu jamaa anatafuta frame. Kwa bibi alivyompokea ikawa mimi ni rahisi jamaa kuwa na mimi kutokana na ile backup ambayo nimempa. Yeah.
Sawa. Kwa kumalizia, ushakuja unakufa, unaweza katika majeneza yako ulitengeneza mwenyewe?
Hiyo ndoto nishe kuota na kufa. Lakini unajua unapoota ndoto nyingi sana za hatari hatari, unapoota ndoto kwamba umekufa haikushtui. Na pia nilikuwa nauliza sometime watu, bwana hivi ushakuota kufa? Mimi nishakuota bwana nakufa, lakini unashangaa mwisho wa siku unaamka, unashtuka. Na mimi kichwa kinanisumbua ndoto moja ya unaota kama unakabwa. Nisiji niamizi kama unakabwa, kama mtu anataka kukutoa roho kabisa, unahangaisha. Nakuja unashtuka baadaye. Sasa unaanza kujiuliza kwamba ni aina ya biashara ninayoifanya au hii ndoto ni mfumo tu wa maisha. Yaani mtu unakuwa haupati jibu. Kwa hiyo unajikuta tena unaanza kuuliza mama zako wakubwa, mama zako wadogo. Unaona? Wewe biashara unaoifuata tumekwambia uache, unaona kila siku unatuambia unaota hivi, unaota hivi, unaota hivi. Kwa anajikuta sasa watu wanapambania uache hiyo biashara. Na
Sawa, mimi nakushukuru ndugu yangu. Na lolote la kuambia Tanzania?
kikubwa cha kuambia Watanzania kwamba kwenye maisha wasidharau kazi wala wasichukulie vitu rahisi. Kuna vitu ambavyo watu wanaviona havina maana, havifai, lakini ndio vitu ambavyo watu vimewafikisha sehemu kwenye maisha. Kwa hiyo wanapopita sehemu wanaona watu wanauza majeneza, wasiwashangae, wasiwadharau, wasiwazihaki. Wale ni watu ambao maisha yao yanaendelea, familia zao zinaishi, wanalipa kodi, serikali inatambua ile biashara na kila kitu kinaenda vizuri kupitia biashara ile ile. Naam.